Ni wewe, El Rafa ni wewe, El Roi ni wewe, Jehova Jire ni wewe. Kweli uko mwema, kweli uko mwaminifu, na ndiyo maana hatutachoka tutakapoitwa kukushangilia, tutakapoitwa kukusifu, hatutachoka, sababu tunajua wewe ni mkuu, wewe ni mkuu sana. Shangwe na vigelegele kwa Bwana.
A good clap unto the Lord.
Wakati tunakaa tuendelee kumshangilia waimbaji, asante.
Continue clapping to the Lord.
Asante, Mungu awabariki.
Thank you so much, and may the Lord bless you.
Et Dieu dit dominer.
And God said, have dominion.
Et Dieu dit
And God said, have dominion.
dominer. Na Mungu akasema mutawale, muwe na mamlaka.
And God said, have dominion. Have authority.
Hii ndio sujet ambayo tunaianza leo,
This is the topic that we are starting today.
na kwa miezi 3 inayokuwa mbele, hii ndiyo itakuwa theme yetu,
And for the next months coming, this is going to be the topic,
dominion.
dominion.
Na kwa neema ya Mungu leo tunatoa introduction
And by the grace of God, today we are placing the introduction,
ambayo ni mwelekeo kwa wote ambao watapita hapa,
which will be the direction to those who are going to pass here,
ili tutakapomaliza miezi 3 haya,
so that after the 3 months,
Wakristo wa MBC
MBC believers,
tuweze kuelewa ni mamlaka gani Mungu ametupatia,
we will have understood what is the dominion that God has given to us,
ni nguvu gani Mungu ametupatia,
what is the power that God has given to us, and what is that which God is expecting from us when He says, have dominion.
na ni nini Mungu anatarajia kwetu wakati anasema mutawale. Na tutakuwa na usomi leo. Ningependa uandike mashairi haya.
And we are going to have a reading,
Utaandika Mwanzo sura 1 mstari wa 26 mpaka 28. Hii ni text ambayo tunajua,
Genesis chapter 1 from verse 26 to 28, a popular verse.
na hii ndiyo tunatoa ndani verse ya temi yetu ya mwaka mzima.
And this is where we draw the topic or the theme of the year.
Utaandika tena Apocalypse ama Revelation, Apocalypse 12
Revelation chapter 12
mstari wa 7 mpaka mstari wa 17.
from verse 7 to 17.
Utaandika Waebrania sura 2
Write down Hebrews chapter 12
mstari wa 8.
verse 8.
Utaandika tena Wafilipi ama Philippians
Philippians
2 mstari wa 9 na 11.
chapter 2 from verse 9 to 11.
Utaandika Luka 10
Luke chapter 9
mstari wa 19.
verse 19.
Utaandika Job
Job
38
38
mstari wa 33.
verse 33.
Utaandika tena Isaya 6:8.
Isaiah chapter 6 from verse 8.
Utaandika Ezekiel 22 30 na Luka
Ezekiel 22 33. Then Luke
22 mstari wa 3. Ni mashairi mengi, lakini tutakuwa na yaongelea kupitia mafundisho mengi inayokuwa mbele.
22 verse 23. There are so many verses, but we'll be going through them as we proceed with teaching.
Na usomi wetu wa asubuhi ya leo unapatikana ndani ya Mwanzo 1:26 Na 28. Nitasoma haraka kwa Kiswahili.
Our reading this morning comes from Genesis chapter 1, from verse 16 and
Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu, na watawale juu ya samaki za baharini na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayetambaa juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba. 28. Mungu akawaambia, muzidi na kuongezeka na mujaze nchi na kuitiisha na mutawale juu ya samaki za baharini, juu ya ndege za anga na kila kiumbe kinachotambaa juu ya nchi. Tutafungua haraka
quickly let's open
Ufunuo ama Apocalypse.
Revelation
Ufunuo sura 12.
chapter 12.
Tutasoma mstari mmoja wa 17.
We are reading verse 17.
Na lakini nimekuambia uandike sura 7 mpaka sura ya 17. Acha tusome tu yote, haiko mrefu sana. Kulikuwa na vita mbinguni. Wandugu, mbona mko mnaniangalia, hamko nasoma? Kulikuwa na vita mbinguni. Watu wameshangaa kusikia kulikuwa vita mbinguni. Watu hawajui jinsi kulikuwa vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake walipigana na yule joka. Acha nikuambie, watu wenye wanazoea kusema ke shetani ni enemi wa Mungu, watu wanazoea kusema shetani anapiganaka na Mungu, wanakuwa wanajidanganya.
Some people say that the devil fights God. They are lying.
Wanajidanganya.
They are deceiving themselves.
Shetani hana niveau ya kupigana na Mungu.
The devil does not have the dimension of God.
Hana level ya kufika hata kwenye Mungu yuko asema anapigana naye.
He does not have the level. He can't reach out to God.
Tusikuwe najidanganya.
Let's not deceive ourselves.
Unasikia hapa vita ilikuwa, lakini mwenye alipigana ni Mikaeli na malaika zake.
There was war in heaven, but the one who fought was Michael and other angels.
Do tusijidanganyake tena.
Yes.
Amen.
Amen.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka ya zamani anayeitwa Diabolo na Shetani, anayedanganya dunia yote, akatupwa hata dunia, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kubwa katika mbingu ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye ambaye anawashitaki mbele ya Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda. Tuko nafuata pamoja? Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wala hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa sababu hii, furahini mbingu nanyi mnaokaa ndani. Ole wao wanaokaa kwa dunia na bahari, kwani yule diabolo ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, kwa sababu Anajua ana wakati fupi. Amen.
Amen.
Na wakati joka yule alipoona ametupwa katika dunia, alitesa mwanamke yule aliyezaa mtoto mwanaume. Mwanamke yule alipewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake katika pori hata pahali pake, hapa anapokulishwa wakati na nyakati na nusu wakati. Mbali na nyoka huyu, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma na nyuma ya mwanamke maji kama afanyaye kuchukuliwa na moto ule na mto ule. Dunia ikasaidia mwanamke, dunia ikafungua kinywa chake ikameza mto ule aliyetoa yule joka katika kinywa chake. 17. Utasouligner 17 kama uko na Biblia yako.
You can underline that scripture, 17.
Joka akakasirikia yule mwanamke, akakwenda zake kufanya vita juu ya wazao wake waliobaki, wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Wafilipi sura 2. Ukishasoma text ya kuogopesha hivi, unapenda usome pia text yenye nakupatia consolation. Tutafungua Wafilipi sura 2 haraka.
Philippians chapter 2,
Wafilipi sura 2 tutasoma mistari mitatu hapa. Sura 2 mstari wa 9. Tuanzie hapa
verse 9.
haraka kabisa. Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya kila jina, hata kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya dunia, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Philippians.
Amen. Na Mungu akasema
And God said, have dominion.
mutawale. Et Dieu dit
And God said, have dominion.
DOMINEZ. Wakati Mungu anasema tutawale,
When God is saying have dominion,
hii inasonne kama transfert ya pouvoir.
this sounds like a transfer of power.
Inatokea kama Mungu iko natupatia mamlaka ya kufanya vile vyenye yeye mwenyewe anafanya.
It comes as if God is giving us power to do what he was doing.
Tunajua ya kwamba dunia, mbinguni na ulimwengu wote, vyote ni vya Mungu na ni Mungu ndiye anaviongoza.
We know that God rules in heaven, on the earth, and below the earth, and he is the one leading.
Lakini wakati Mungu anaumba mwanadamu,
But when God creates man,
anamwambia wewe njo utawale kwa hii dunia.
he says to him, rule over the earth.
Anamwambia wewe njo ongoza.
You rule over the earth.
Ni kusema anampatia haki, anampatia mamlaka ya kuongoza,
It means gives him the power to rule.
anampatia pouvoir, anampatia droit ya kugérer, ya kucontrôler.
He gives him the right to rule, to manage and to control.
Anampatia pia mamlaka ya kutumia nguvu anayokuwa nayo.
He also gives him the right and the permission to use his power.
Kwa maneno mengine tunaweza sema anampatia droit ya kumreprésenter.
In other words, we can say he is giving him the power to stand in for him.
Ningetaka mbele ya kuenda mbali nikupatie maneno mawili: power and authority,
Before going further, I would like to mention two things: power and authority.
nguvu na mamlaka.
Power and authority.
Unajua nguvu ni mtu mwenye anaweza kuwa iko na nguvu ya kimwili,
Power is somebody who can be strong physically.
Lakini tukienda sana mu dictionnaire wanakuambia ni capacité ya kuinfluencer, capacité ya kuchanger vitu.
If we go in the dictionary, it talks about the power to influence things.
Nguvu ni kama njo ile yenyewe wanasemaka mu français pouvoir ni ile force de dissuasion.
It is the power to convince.
Na mtu mwenye iko na nguvu ama nguvu za zenye tunaita ama pouvoir ama power
Somebody who has power,
ni mtu mwenye anaweza weza kutosha hiki kitu hapa na anakipeleka pale.
it is somebody who can remove this thing here and put it on the other side.
Lakini mtu mwenye iko na autorité, mtu mwenye iko na mamlaka
But somebody with authority and power,
anapewa ruhusa ya kureprésenter Mungu.
he has the permission to represent God.
Nitawapatia mfano.
I'm going to give an example.
Ukiona hapa askari ambaye anavaa tenue ya Uganda,
If you see a soldier here dressing on with a uniform,
anavala tenue militaire,
a military uniform,
anabeba bunduki,
and he has got with him the weapon,
huyu anakuwa na ruhusa ya kubeba hii bunduki.
this person has the right to carry with him a weapon.
Anakuwa na ruhusa. Hii bunduki ina représente force fulani, nguvu fulani yenye iko nayo,
This weapon represents the power that he has.
sababu huyu amepita mu process ya kuitwa askari ambaye anareprésente taifa.
Because this person has gone through the process so that he can represent the country.
Akibeba bunduki hakuna mtu mwenye atamuogopa, sababu tunajua iko na droit ya kubeba ile arme.
For him to carry the weapon, nobody can fear him. Because we know he has the right.
Na pengine kunakuwa ukiona mtu anavala manguo za uchafu za kupasuka,
But again, if you see somebody dressing torn apart clothes and has got a weapon,
manguo tu za kisivile, anabeba bunduki, huyu mtu tutamuogopa, tutafikiri ni mjambazi ama ni maimai.
we are going to fear this person.
Utofauti ndio huyu.
The difference is this.
Huyu ambaye ni askari anakuwa na ruhusa, anakuwa na mamlaka,
This military person has got the right, the power.
anakuwa na nguvu na pia anakuwa na mamlaka ya kutumia ile nguvu.
He has got the power and the authority to exercise.
Lakini huyu mwingine anakuwa na nguvu lakini hana mamlaka ya kutumia ile.
This other person has got only the power but no authority to use.
Amen.
Amen.
Ningependa ufate sana sababu sipendi nikukoroge.
I want you to follow keenly.
Ndio maana unaweza kuwa na nguvu lakini hauna mamlaka.
You can have power and not have the authority.
Na kuna wengine wana mamlaka lakini hawana nguvu.
And other people have got the authority, but they don't have power.
Acha nikupe mfano.
Let me give you some examples.
Siku moja
One day,
watu wa jeune
some young people,
wakawaza, wakafikiri nao wanakuwa na uwezo juu baliona Paulo iko na kemea mapepo,
when those young people saw Paul chasing out demons,
nao wakaanza sema pepo toka kwa jina ya ule Yesu mwenye Paulo anahubiria.
and they began also to say, "You demons, come out by the same Jesus that Paul is preaching."
Na wakati hizi pepo zinawaangalia zinasema, nyie mko wanani?
And when the demons looked at them and said, "Who are you?"
Ils ont eu la force, ils ont eu l'information, mais hawakuwa na légitimité ya kuutiliser ile jina.
They had the power, the information, but they don't have that right to use that name.
Wakristo wengi, watu wengi
So many people,
anajikutanaka mushida, anakemea pepo, anafukuza madémons, zinamwangalia zinakatala yeye.
they find themselves within a situation and they chase out or drive out demons, and they look at him.
Hawezi fanya délivrance kama hauna légitimité.
You can't conduct deliverance service if you do not have the right.
Una kila mtu, watu wanajua Yesu, Yesu, wanajua Ukristo, wanajua neno la Mungu, lakini kuna funguo yenye faut kuactiver juu upate ile mamlaka ya kufukuza, ya kuagir.
People know Jesus, people know the word of God, but there is a key that we need to have to unlock that power so that we can have the result.
Unajua, unaweza kuwa na revolver,
You can have a pistol,
unaweza Piga masasi, lakini kama hauna document, permis ya kukuautoriser kubeba ile revolver, ukiitumia watakufunga.
You can know how to trigger it. But if you don't have a document allowing you to use it, if you misuse it, you will be taken to jail.
Ukiitumia utaenda Luzira.
You will be taken to jail because you don't have the authority.
Sababu gani? Sababu hauna autorité, hauna autorisation ya kuitumia.
You don't have the authorization to use it.
Maneno ya mamlaka
The words of dominion,
ni maneno ya sheria.
these are the words of law.
Ni maneno ya sheria. Sababu gani?
There are words of law. Why?
Sababu imetoka kinywani mwa Mungu.
Because they
Mungu akikuambia fanya hivi, ni kusema amekupatia ruhusa, amekupatia droit légal ya kufanya ile kitu.
proceed from the mouth of God. And when God tells you to do something, it's because there is power behind it.
Na kila sheria inayotoka kwa Mungu inakupatia mamlaka ya kutenda.
And every law that comes from God, it gives you the power to exercise.
Na watu wengi wanakuwa haraka kutenda bila mamlaka.
And many people are in hurry to do something without the authority.
Wanakuwa na haraka ya kufanya vitu bila ile autorisation, bila ile ruhusa.
They are in hurry to do things without the go of God.
Ukitaka kuwa efficace kwa hii dunia,
If you want to be efficient or effective in this world,
inabidi uwe na maneno haya mawili.
you need to have these two things.
Uwe na nguvu
Have power
na uwe na mamlaka.
and have authority.
Uwe na nguvu za kiroho na uwe na ruhusa ya kuzitumia.
Have spiritual power and have the authority to use it.
Ukiwa na nguvu
If you have power
bila ruhusa ya kuitumia,
without the authorization to use it, will be illegal.
utakuwa illegal. Lakini mwanadamu anakuwa na baraka kubwa sababu amepewa mamlaka.
But the human being is so blessed because he has been authorized.
Haifati akuwe Mkristo ama mpagani, wakati Mungu alimuumba alimpa mamlaka ya kudominer dunia.
It doesn't matter whether
Mungu amekupatia supériorité juu ya manyama, masamaki na mandege.
God has given to him the power over birds, over fish, and everything.
Acha nikurudilie tena, niongeze level moja.
Let me go back again and add another level.
Mungu amekupatia mamlaka ya kudominer vyote vya mumai, vyote vya kudunia na vyote vya mwanga.
God has given you power.
Mumai mukikuwa pepo zenye ziko liées na mai, madami mai, sijue masirènes na mahewa zote zenye zinaperturbaka mai, Mungu amekupatia autorité juu yazo. Kama kuko pepo zenye zinatembeaka muwanga, Mungu amekupatia autorité juu yazo. Kama kuko hewa zenye zinadominer udongo, Mungu amekupatia autorité.
When God gave us power over whatever thing within water, He has given us also this power to control even spirits that operate in water, spirit operating in heavenly places and on the earth.
Wakati Mungu ameumba mwanadamu,
When God created man,
amemweka hapa duniani na amempatia mandat ya kudominer kila kitu.
He established him here on earth. He gave him the mandate to have dominion over everything.
Na acha nikwambie, mwanadamu
And let me say that
anakuwa spécial
man is special
sababu ni mwanadamu tu,
because it is only human or man, only man
mwanadamu tu njo mwenye iko na vitu vitatu vya maana.
has got three important things.
Sisi wanadamu tuko na vitu vyenye wa malaika hawana.
We human beings, we have got things that angels do not have.
Tuko na vitu vyenye Mungu ye peke hana.
We have things that even God does not have.
Mais Dieu la Mungu alipataka wakati alishukaka hapa kudunia.
God got it the day He descended here on earth.
Mungu alifanya mwanadamu, akamupa mwili,
God made human. He gave him a body.
akamupa nafsi, na kisha akakamata esprit yake akaitia mu mwanadamu.
He gave him a soul. And he took From his spirit and invested it within the man.
Wakati Mungu alimalizaka tengeneza Adamu,
After forming Adam,
Adamu alikuwa iko pale deja.
Adam was laid down there.
Nafsi yake ilikuwa imelala pale mkile kimwili kenye Mungu alimalizaka tengeneza.
His soul was within him.
Mais pour que Adamu asimame akuwe mtu,
But for Adam to rise up and be a human being,
iliombaka Mungu amupulizie ndani esprit yake.
there was a need for God to breathe within him the breath of life.
Na esprit ya Mungu njo ina active mwanadamu, njo inamfanya aishi.
And it is the Spirit of God that quickens human being and makes them alive.
Ndio maana saa yenye mtu anakufaka,
When somebody dies,
Mungu anakamata vyake.
God takes back his spirit.
Kisha nafsi yako
And then your soul
inakuwa mu independence.
is within in a state of independence.
Kama nafsi yako uliipatiaka Yesu,
If you had given your soul to Jesus, now you know where you will go.
unajua kwenye utaenda. Na kama haukuimpatiaka, nako unajua kwenye unaenda.
But if you didn't do so, you know where you will go.
Tunafundisha mafundisho ya nguvu leo.
Amen.
Kizani tutasikia.
Amen.
Ndio maana mwanadamu ni mtu wa maana sana.
That's why human being is an important creature.
Mwili ya mwanadamu inafanya utofauti
Human body makes the difference
katikati yetu na wamalaika,
between us and angels, between us
katikati yetu na roho zenye zinasirkile muhewa, mumai na kudunia.
and other spirit going around in water and in the air.
Wakati mwanadamu alikuya kudunia,
When man was formed on the earth, he was given a body.
alipewa mwili. Ni kusema alipewa pia kapasite ya kujere, ya kudomine kila kitu kudunia.
It also means that he was given the power to manage everything that is.
Alipewa mamlaka, alipewa autorite ya kuishi hapa, alipewa haki ya kuishi hapa duniani.
He was given the authority to live down here, to live here on earth.
Lakini wakati shetani alisukumiwa kudunia
But when the devil was thrown on the earth with his fallen angels, they were not given the body, physical body.
na wamalaika wake, hawakupewaka mwili. Nikizani uko nafuata, ufate, tuko naenda pole pole. Narudilia, wakati shetani na wamalaika wake walisukumiwa kudunia, hawakupewaka mwili.
When the devil and his angel were thrown on earth, they were not given the body.
Uko nafuata? Na sababu hawakupewaka mwili,
And the reason why they were not given the body,
habana ngizi ya kuishi hapa.
and because they were not given the body, they have no way to express their life here on earth.
Kila esprit,
Every spirit,
kila esprit, sikia mzuri,
every spirit,
pour que iishi hapa kudunia,
for every spirit to live here on earth,
pour que ikuwe à l'aise hapa kudunia,
so that it can move with ease on earth, so that it can move comfortably,
pour que ikuwe bien hapa kudunia, pour que ifanye vyenye inaweza weza fanya hapa kudunia,
so that it can exercise whatever assignment, it has to be in a human body.
ifo ikuwe mwanadamu. Sijui kama umesikia mzuri. Every spirit
Kila roho,
juu iishi vizuri hapa kudunia,
for it to live here on earth,
ifo ikuwe mwili ya mwanadamu.
it has to be in a physical body.
Bila mwili ya mwanadamu inahangaika pahali pa kukauka,
Without a human body, it is roaming, it's going around.
haina amani, haina furaha.
It has no peace. It has no joy.
Ndio maana
And that's why
kuna vitu ambavyo tutajifunza
there are things we're going to learn
ambayo inafaa ufanye attention.
that we need to be prudent about them.
Juu ukafungula tu mlango hivi kidogo, inakuwa saa zile mabisi za Kinshasa zenye bisi iko na 10 place, mais watu wenye wanapenda baingie hapo ni 500.
Because if you open that door,
Sasa ujiimagine ukafungula tu mlango, ngizi bataingia na batakukanyanga kanyanga.
yes.
Biko Biblia inasema kulikuya presque un tiers ya mamalaika kutoka mbinguni.
The Bible says a third of angels.
Pourtant hatujue hesabu ya malaika, wanasema ni mamiliari.
We do not know the exact number of angels.
Ça veut dire que hapa wanasema wanadamu wako presque 8 billions, 8 milliards.
They say they are in billions. Nowadays we are 8 billion human beings on earth.
Lakini hatujue hesabu ya malaika.
But we do not know the exact number of angels.
Peut-être wanaweza kuwa 500 milliards.
Maybe they are beyond.
Peut-être wanaweza kuwa 1000 milliards, hatujue. Sasa imagine
Yes. Now imagine
wako wengi na wote wako na besoin ya mwili yenyewe wanaweza ingia ndani juu waishi hapa.
they are so many, and all of them have the need to have a body.
Wote wako natafutisha wataingia wapi?
They are looking to find a place where they will enter.
Wanatafuta wataingia wapi?
Where will they enter?
Ndio maana acha nikwambie Mkristo uliye hapa, mademo hazihangaiki.
That's why I would like to say this. Demons are not ruling.
Ukuwe bebe,
If you are a baby,
ukuwe mzee mwenye unazeeka hauna tena meno,
if you are an elder, you do not have any teeth.
ukuwe jeune mwenye unajipodoaka sana, ukuwe uko fu hauna akili, hazihangaiki.
You are a young person, you know how to do the makeups, you are full, you are without intelligence, they don't care.
Unakumbuka zililombaka hata huruma juu ziingie muma nguruwe.
At some point, they asked for permission to enter pork.
Donc hazihangaike, ukuwe hata bebe wa un jour zitaingia.
They don't care, even if you are 1 year old, they will enter your life.
Ndio maana
And that's why
fanya angalisho Mkristo,
we need to be careful.
fanya angalisho.
Amen.
Mwanadamu peke yake
Only human being
ndio alipokea mamlaka ya kuongoza hii dunia,
receive the dominion to rule,
ya kudiriger hii dunia,
to guide or preside on this earth, to have dominion here on earth.
kudominer hii dunia. Lakini
But also,
shetani
the devil
alitumia ujanja
used some tricks
kwa kututosha kwa ile mamlaka,
to remove on us that dominion,
kwa kututosha kwa ile permission.
to steal from us that permission.
Tutajifunza hii maneno kule mbele.
And we are going to talk about it as we continue.
Le terme dominer yenye tunasoma mu Genèse
The concept dominion that we have read in Genesis chapter 1 and verse 28,
chapitre 1er verset 28 inamaanisha ya kwamba Mungu alitupatia sisi mamlaka,
it means that God gave to us power.
alitupatia sisi permission ya kuongoza, alitupatia sie contrat ya kumrepresenter hapa.
He gave to us the authority to rule. He gave us the contract to represent him here on earth.
Lakini wakati tunasoma Waebrania 2 sura ya 8 mstari wa 8,
But when we read Hebrews,
tunaelewa ya kwamba kunakuwa maentité, kunakuwa maforce zenye zinapingana na uongozi wa mwanadamu,
when we read Hebrews, we understand that there are other powers that are contending with human beings.
zinapigana na ile position ya mwanadamu.
They are fighting with that position that God gave him.
Pourtant wakati unasoma Psalm 8 verset 6, tunakomprendre que Mungu alitupatia autorité juu ya kila kitu.
Yet when we read in the book of Psalm, we understand that God gave us authority over everything.
Na kenye tunaelewa ni kwamba kuna nguvu, kuna hizi mapepo ambazo zinapingana, zinasema mwanadamu haezi kuwa na hii uwezo yote kama.
And what we understand is that we are aware that there are those entities fighting with that position.
Unajua
The devil
shetani alianzaka contester autorité ya Mungu mbinguni. Sasa hapa kudunia yako ndio ataitika.
started contending with the rulership of God in heaven.
Alianza pigana na Mungu mbinguni.
What about you here on earth?
Alianzaka vita mbinguni.
He started war in heaven.
Sasa yenyewe wanamtupa hapa, autorité yako ndio ataitika, si atapingana na wewe.
And when he was thrown down here, yes.
Malheureusement,
Unfortunately,
dans les domaines spirituels, kwa maneno yote ya kiroho,
in the spiritual realm, when it concerns spiritual things,
hakuna kitu kenye kiko legal
there is nothing that is legal
kenye kinaweza pitikana hapa kudunia mu domaine spirituel
that can happen here on earth in the spiritual realm without the cooperation, without
bila coopération, bila participation ya mwanadamu.
Shetani aagir hapa kudunia,
For the devil to act here on earth,
pour que shetani aagir hapa kudunia, pour que mapepo ziagir hapa kudunia,
for the devil to do anything here on earth, for demons to act here on earth,
zinacoopérer na wanadamu na wanadamu wanaparticiper kwao.
they cooperate with human beings. And also human beings participate.
Ndio maana kuko wachawi,
And that's why we have sorcerers.
ndio maana kuko wafumu.
That's why we have witches.
Na hii coopération
And this cooperation
inapitikana kupitia milango ambayo tunafungua,
takes place when we open gates.
inapitikana kupitia maalliance zenye tuna entretenir,
It happens through covenants that we conclude.
na pia kwenye hawezi conclure maalliance,
And where there is no conclusion of any covenant,
kwenye hakuna milango yenye imefunguliwa,
where there is no open gate,
banatumia envoûtement,
they use bewitchment.
banatumia mili za watu.
They use people's body.
Na neno ingine yenye inaactivaka hii macoopération pamoja na shetani
And another thing that activates this cooperation with the devil
ni yenye tunaita maschéma.
is what we call patterns.
Unajua ile schéma yenye unakompozaka ku téléphone yako ni njia, ni modèle, na nitakufundisha kitu kidogo hapa nyuma kidogo.
Is what we call patterns, as in our phones. It is a path. It is a model. And I'm going to talk about it.
Na hizi ni mamoyens zenye zina permettre mwanadamu kucoopérer na hizi maesprit zenye ziko hapa
And these are means that allows human beings to cooperate with the devil.
dans le domaine spirituel, mais aussi dans le domaine ya Mungu.
In spiritual realms, but also in divine domain, even God,
Na Mungu na shetani wote wanautiliser vile vile vitu,
even the devil, they use the same pattern.
wanautiliser milango.
They use gates.
Ndio maana Yesu anakuambia, tazama, ninasimama kwa mlango wa roho yako, ninapiga hodi, ukisikia sauti yangu utafanya nini?
That's why Jesus says, look, I'm standing on the door and I'm knocking. If you hear my voice and open, I will enter.
Même Dieu utilise les portes.
Even God uses gates.
Même Dieu utilise les alliances. Mungu naye anatumia maalliance,
Even God uses covenants.
lakini Mungu hatuenvoûtaki.
But God does not influence us.
Ile ni hatuenvoûtaki.
He does not bewitch us.
Na pia kunakuwa maschéma dans le domaine spirituel.
But also we have patterns.
Exemple ya schéma mu domaine spirituel, mu domaine ya vya Mungu,
An example in spiritual realms talking about patterns is when we say,
ni sawa na kuambia ukisema, ukiamini muroho yako na unasema mkinywa yako kwamba Bwana Yesu,
if you believe in your heart and you confess with your mouth that Jesus,
ile déjà ni formule, ni schéma yenye wanakupatia, wanakuambia ukifuata hii schéma utafanya nini?
it is a formula. It is a formula that if you follow it, you will be saved.
Utaokolewa. Donc même mu vya Mungu kunakuwa kama schéma.
Even in divine things, there are patterns.
Wakati Mungu anatupatia mamlaka na nguvu ya kutawala,
When God gives us dominion,
Mungu anatufanya kuwa capital, le capital kwa commerçant wanajua capital le plus important.
He
Mwanglais wanasema asset.
makes us an important asset.
Mungu anatufanya kuwa watu wa maana hapa kudunia.
He makes us an important asset here on earth.
Na ndio maana nimesema na Mungu na shetani bote biko na tutafuta, bote biko na besoin yetu.
Be the devil or God, they are all in need of human beings.
Ndio maana Mkristo tumezoea kusema
That's why believers, we are used to say, this body is nothing.
hiki kimwili kiko bure. Acha nikwambie, hii mwili yako ni ya lazima. Mungu iko nayo besoin.
Let me say this body is very important.
Mungu iko nayo besoin na shetani iko nayo besoin.
God needs it. And even the devil needs it.
Jo, unajua unawazia ni bure, ndio Mungu anaita temple yake.
It is not in vain that God is calling it his temple.
Acha kunégliger mwili yako.
Don't neglect your body.
Hata unafungaka namna gani, acha kunégliger mwili yako.
Even if you fast too much, don't neglect your body.
Usinéglige mwili yako.
Don't neglect your body.
Kasport kidogo ujimaintenir.
Some a little physical exercise, eat well, put on lotions, apply lotions.
Kula bien. Jipakale kama mafuta kazuri. Acha kunégliger ile mwili juu ni ya maana sana.
Don't neglect your body because it's important to God.
Ni ya maana sana.
It's important.
Juu ukipoteza ile mwili hautakuwa tena hapa.
Because if you miss that body, You won't be able to live here.
Hakuna vile utakuwa unafaa tena hapa. Unajua, acha nikwambie, ukikufa saa hii
Let me tell you, if you die right now,
vyako hapa vimeisha,
your deals here on earth are done.
na nikikuona wewe ushakufa na kukemea juu uko illegal,
And if I see you, because you are dead, I will. Yes. Amen.
you are illegal.
You are illegal.
Oh, basi ibasi kuliko na lota fulani, kemea.
All these days I'm dreaming. You have to rebuke.
Oh, mamangu, niko namuona masiku niko namuona, kemea.
Oh, my mother, I'm dreaming about my mother. You are seeing your mother, rebuke.
Mapepo zile ziko na utilize sura ya mamako,
Those are demons utilizing the face of your mother.
na kama ni yeye manake umkemea aende kuzimu juu hapashi kuwa pale.
Yes, she's not allowed to be there.
Ukiona mzazi wako, ndugu yako, oh, nilimulota, nilimuona.
If you see your brother, your parents, I dreamt, I saw.
Kama alikuwa Mkristo, angelikuwa mbinguni ile saa. Na kama haiko mbinguni, mkemee aende kwenye napaswa enda.
If he or she was a believer, supposed to be Amen.
Malheureusement shetani iko nafanya ma stratégie za kuréduire valeur ya mwili ya mwanadamu.
Unfortunately, the devil is using some tricks to reduce the value of our body.
Ndio maana unakutana mauaji, mauaji, watu wanaanza uana tata kitu bure.
That's why we see killings. People are killing people like
Mwili ya mtu inakuwa haina tena valeur. Iko nafanya njama zote juu aoneshe que le corps humain n'a pas de valeur.
the devil is using whatever meant to reduce the value of the body.
Acha nikwambie Mkristo uliye hapa, tangu leo tambua ya kwamba mwili wako inakuwa na valeur sana.
From today, know that your body has got enough value in the eyes of God.
Mwili wako inakuwa na valeur sana.
Your body has value.
Unakuwa na valeur sana.
It is valuable.
Unakuwa na valeur.
You are valuable.
Umepewa mamlaka.
You have been given the power.
Na shida kubwa ni watu wengi hawajui kama wako na mamlaka.
And the greatest problem, people are ignorant of that which God gave to them.
Watu wengi hawajui jinsi wako na nguvu. Kuna wengine ambao
Other people,
ukimuuliza,
if you ask to them,
eske unajijua?
do you know yourself?
Eske unajua identité spirituelle yako?
Do you know your spiritual identity?
Tukifanya interview watu wengi hawajue.
If we conduct an interview here, many people do not know themselves.
Watu wengi hawajue.
They don't know.
Na shida kubwa ndani ya kanisa leo ni kwamba tuko sawa wale basoda na bapolisier ba Kongo benye unakutanaka alishalewa, anakuwa nakwambia atakufunga na mcheka, anatafuta kusimamishwa na mtombokeo na muintimide.
And the greatest problem in our churches is that we... Yes.
Njo vile Bakristo mingi bashaka kuwa.
That is the picture of believers nowadays.
Unaonaka pepo, wenjo unaogopa,
You see a demon and you start trembling.
wenjo unaogopa, wenjo unatetemeka, unakosa na usingizi.
You are afraid. You are trembling. You lack even sleep.
Manake haujue tena position yako, haujue tena autorité yenye uko.
It means you are ignorant of the authority you have.
Ndio maana saa unaombaka kwa jina la Yesu, unaona kitu kibaya mwako, unalalamika kwa jina la Yesu, roho
And that's why when you pray in the name of Jesus, and you see something evil and your heart is beating,
na kisha unaita bavoisin bakilala na wewe, hawezi lala wewe peke tena mnyumba.
and then after you call upon your neighbors to come and sleep with you,
Unaenda mshamba ya watoto, acha kulala hata kwa watoto wiko.
you go sleep with your children.
Wengine wanakuja na mkanisa, pastor acha ndalala tu mkanisa.
Other people, they run in church.
Unazia munjo mwenye hata kukuta.
You think the devil cannot meet you here.
Na huyu mwanaweza kukamatia huko.
Even here, he can still meet you.
Jifunze ujue autorité yako.
Learn and know your authority.
Jua mamlaka yenye uko nayo.
Know the dominion that you have.
Jua nguvu zenye uko nazo.
Know the power that you have.
Msiku zenye ziko mbele nitakufundisha ngizi ya kuactivate hizi nguvu.
In coming days, I'll be teaching on how to activate this power.
Ngizi ya kuzilamusha. Oh, boga. Mimi sikuwa tena na boga.
Fear.
Sikuwa tena na boga. Vikuye hizi vinapenda.
I'm not a fearful person.
Sitaogopa. Sitaogopa. Na wewe usiogope.
And you don't fear.
Sababu mwenye iko ndani yako ana nguvu kushinda mwenye iko mwa hii dunia.
Because he who is in you is greater than he that is in this world.
Nimekuwa nasema hapa namna gani mwanadamu anapoteza mamlaka, anapoteza i autorité yenye iko Anapaswa kuwa nayo.
And I was saying, how does man loses that authority that he has?
Nilikwambia ni wakati anafungua milango yenye inafungulia mapepo njia, inawapatia access kwa maisha yake.
It is when man opens gate that allows devils to enter his life.
Unajua milango hii inafunguliwa wakati unasikia na kutii sauti ya adui.
These gates are open when you listen and obey the voice of the enemy.
Unajua tulipoteza autorité wakati Adamu alisikia na kutii sauti ya shetani.
We lost the authority when Adam decided to listen to the devil or the voice of the enemy.
Kuna mtumishi mmoja anazoea kusema on devient esclave de celui qu'on obéit.
There is a man of God that usually say that we become a slave to whom that we listen to.
Ukidécider kuobéir shetani unakuwa esclave wake.
If you decide to listen to the devil, you become his slave.
Ukidécider kuobéir sauti ya mapepo unageuka esclave wa mapepo.
If you decide to listen to the voice of demons, you are turned into their slave.
Ukidécider kuobéir sauti ya Mungu unakuwa mtumishi wa Mungu.
But when you decide to listen to the voice of God, you become the servant of God.
Milango ambayo unafungua kwa katendo tu kadogo kakutii adui, haujui ni vingapi vyenye. Nimekupatia pa sura ya kanyumba kadogo, lakini kuko watu 500 wanapenda wakaingie ndani. Unajua hii kanisa inaweza onekana ya kabambi, mais kukakuwa 2000 personnes hapa nje wanapenda waingie humu, kutakuwa bousculade pale.
You know, this church can look like a big one.
Na imagine humu mkuwe 2000 personnes wataisha.
Imagine 2,000 people trying to get in.
Unaweza kamata ile picha tu.
Have that picture.
Kisha wewe sasa wakati unafungua tu mlango ya roho yako, unaifungulia mapepo, zitaingia za mingi
And so when you open the gate of your heart, you open it to the devil, they will enter in number.
na zitaendelea kuitana.
And they will start calling upon others, saying that there is an available house here.
Wanasema hapa kuko nyumba yenye iko disponible. Na kia kwanza kenye shetani atafanya wakati anaingia, anakudépouiller na autorité yako, anakudépouiller na pouvoir yako.
And the first thing that the devil will do when he enters, he will deprive you of all your authority. He will empty you from all the power you have.
Na akisha kunyang'anya ile pouvoir na autorité, yeye njo anaanza décider, yeye njo anaanza guider maisha yako.
And after depriving you all the authority, and he begins to decide, he begins to guide your life.
Njo unakutana mtu iko naenda ovyo ovyo, hajui hata kwenye iko naenda, hajui hata kwenye iko ndani.
And that's why you find somebody without any direction in life.
Lakini tunakuwa na neema, sababu Adamu wa pili wakati alipata ile même tentation yenye Adamu alipata kule mu jardin,
But we have got grace. Because the second Adam, because when he was tempted in the same way Adam was tempted,
sababu tentation ya Adamu na Eva ilikuwa chakula,
the Adamic temptation was laid on food.
ilikuwa pouvoir, ilikuwa kutafuta. Ukijua utakuwa na pouvoir.
It was that curiosity to know.
Shetani analetea Yesu vile vile, anamwanzia, anamwambia kamata lijiwe uifanye mkate, juu uko na nguvu, kuna uwezo ya kuifanya tumbo.
And the devil comes with the same temptation and says, take the stone and turn it into bread.
Anamwambia ya pili, ukishuka tu mbele yangu ndakupatia mamlaka juu ya hivi vitu vyote, nitakupatia hivi vyote.
And secondly, he says, if you bow down before me, I will give unto you all these riches.
Et ce sont les mêmes domaines zenye shetani iko natupita hako kutunyang'anya pouvoir na mamlaka yenye tuko nayo.
And it is in the same way that the devil is going around
Unajua ni vingapi vyenye tunafanyaka juu ya tumbo?
to empty us. How many things do we do because of our stomach so that we may have some riches and food?
Vingapi tunafanyaka juu ya kupata mali na chakula? Vingapi tunafanyaka juu tudomine wengine, tukuwe na autorité?
How many things do we do so that we may have dominion over other people?
Tentation ya pouvoir ni tentation kubwa sana.
The temptation of power is the greatest temptation.
Ndio maana watu wako tayari kuua juu wapate pesa, sababu anajua akipata pesa atainfluence watu.
That's why people are ready to kill because they know when they have power, they will influence people.
Ndio maana kuna wanawake wenyewe wako tayari kwenda kuwafumu wawapatie dawa za kudomine wa bwana wao.
Some women are ready even to go to witches to have some things to influence their husbands.
Heureusement habiko huko. Pouvoir ni domaine kubwa ya tentation ya mwanadamu.
The power. It is the greatest domain of temptation for human being.
Il y a aussi certains péchés qui ouvrent des poches, des portes.
Even There are some things that open gates.
Tutaviongelea msiku zenye ziko mbele.
We'll talk about it.
Zambi unaifanya tu hivi wanaingia.
When you do it, and the devils enter your life.
Unaingia tu hapo wanaingia. Na wakati wanaingia kutoka haiko rahisi.
And when they enter,
Hawaingiake juu watoke.
they do not enter to quit.
Hawaingiake juu wakuache.
They don't enter to leave you alone.
Wanaingiaka juu habana kwingine kwa kuenda.
They enter because they have no other place to go.
Unajua ukakuwa na locataire mwenye hana kwa kuenda, kumfukuza nyumba ni nguvu.
Yeah.
Nilisema tena ya kwamba njia nyingine yenyewe inatuma watu wanapoteza mamlaka, wanapoteza autorite yao na nguvu yao ni kuingia mu maalliance na makontra na nguvu za giza.
I also said that another way that leads people to the loss of power is when they enter some covenants with the devil.
Kila alliance yenye unaingia ndani na pepo,
Any demonic covenants that you conclude,
kila alliance yenye unaingia ndani na shetani,
any satanic covenant that you make,
haitakuwaka kwa avantage yako hata siku moja.
it will never be at your advantage.
Haitakuwaka kwa avantage yako.
It will never be for your advantage.
Itakuwaka tu kwa avantage yake. Juu ya nini? Arécupérer vyenye uko nayo.
It will be for the advantage of the devil so that he can take back.
Na kisha akisha récupérer, we hauna tena nguvu mbele yake.
And when he takes what is within you, you are empty before him.
Atakutumia tu saa envelope, akimaliza na kutupa.
He will manipulate you, and after he will throw you away.
Haitakuwaka kwa avantage yako.
Amen.
Anatumia pia possession, envoûtement na utilisation.
He also used possessions and bewitchment.
Nimewaambia kwamba mapepo haziwezi ishi normalement hapa kwa dunia.
And I've said this, demons are not supposed to live normally here on earth.
Siko natafuta kila siku kwa kuingia mwili ya kuishi ndani,
They are daily looking for a physical body to possess.
na kila siku wako natafuta,
And every day they are in that search.
kila siku wako natafuta ni nani wambaya, ni nani waingie ndani yako.
Every day they are looking at who they are going to seize.
Tunakuwa na mahadisi nyingi ndani ya Nouveau Testament zinazotufundisha juu ya watu waliokuwa possédés na mauvais esprit.
We have many narratives in the New Testament talking about people who were possessed.
Tunakumbuka mwanaume wa Gadara.
We remember this man, Gadarean man.
Huyu mwanaume aliingiliwa na pepo nyingi sana,
This man was possessed by many demons.
na zilimfanyisha vitu ambavyo vilituma anajiumiza.
And the demons conditioned him to torture himself.
Zilimfanyisha atoke mwingine aende ishi mu makaburi.
They made him live where people live and go in cemetery or graves.
Ni kusema zikikuposséder zitakufanyisha vitu vya kukuzuru wewe mwenyewe.
It means when they possess you, they will make you to think that are not normal anymore.
Siaonaka, siasikiaka mtu mwenye iko possédé na madémons shiko nafanya vitu vizuri.
I've never heard of somebody who is demonically possessed who is doing something.
Anakuwa nafanya tu vitu vya kumzuru ama vya kuzuru watu wengine.
They always do things that are evil to themselves and other people.
Nilisema njia nyingine ambayo mwanadamu amepoteza mamlaka yake ni manjia, maschéma, mamodèles zenye watu wanakuwa wako nafuata.
Another way through which man loses his authority, it is through patterns.
Hizi ni maformule, ni maincantation, ni maimitation zenye mwanadamu anapitaka ndani, zenye mwanadamu anafanyaka, kisha zinakuwa na matokeo.
These are formulas, these are incantations, imitations that man do and have consequences.
Kuna mifano fulani ndani ya Biblia.
There are examples in the Bible.
Nilikuwa nimewapatia mifano ingine, lakini kuna mfano fulani.
There is a specific example.
Kumbuka Sauli
Remember Saul,
mfalme anasema munitafutie mwanamke mwenye anakuwaka na pouvoir ya kuita maesprit,
the king. He said, find for me a woman who has got the power to summon demons, to call spirits,
to call spirits, na kisha aniitie esprit ya Samueli.
so that she can call for me the spirit of Samuel.
Manake ni kusema kuko formule yenye mwanadamu anaweza tumikisha.
It means there is a formula that man can use.
Hauna besoin ya kukuwa hata mfumo, hauna besoin ya kukuwa hata mchawi.
You do not need to be a magician. You do not need to be a witch.
Manake kuko formule yenye ukaitumikisha tu
If you apply that formula,
utakuwa Pepo.
You will have called a spirit.
Utakuwa umeita pepo.
You will have called a spirit.
Yengine mfano ya mapatterns
Another example of pattern,
ni mfano ya Yobu.
it is the example of Job.
Job ameteseka hapa mu Job chapitre 2.
In Job chapter 2, Job suffered.
Job ameteseka, ameona magumu.
He suffered, he saw a lot of sufferings.
Kisha bibi yake anamwambia, wewe uko unateseka hivi ungali na bana ule Mungu juu ya nini?
And his wife came saying, why are you still holding to this God while you are suffering?
Anamwambia, maudit Dieu et meurt.
And she said, curse God and die.
Laani Mungu na ukisha kufa.
Curse God and die.
Maana ni kusema kuko formule za kujiua
It means there is a formula to kill yourself.
zenye aiombe tu kujitia kukamba, aiombe tu kujitia masasi ama kujiingiza kisu.
But you don't need a rope on your neck.
Ukilaani Mungu unajiua, c'est automatique.
If you curse God, you are killing yourself immediately.
Biblia inasema ko zambi yenye haisamehewaki, na kama uko mweta ya mtu mwenye haezi samehewa, manake destination yako ni kifo cha milele, ni ile kulaani Mungu.
The Bible says there is a sin.
Ukilaani Mungu unakufa.
There is a sin that cannot be forgiven, blaspheming or cursing God.
Mais aussi kwa upande wa Mungu nimewakumbusha ya kwamba kunakuwa formule yenye inaletea mtu uzima.
But also on the side of God, there is a formula that brings life.
Wanasema kwa maana alivyopenda ulimwengu akatuma mwana wake wa pekee, kila amwaminie aokolewe na awe na uzima wa milele.
For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes will have eternal life.
Ni kusema formule ama shema tukaitumia kumpatia Yesu maisha yetu, tutakuwa tumeokolewa, tutakuwa tumepata uzima wa milele.
It means if you use the pattern, if we use the pattern in God's ways, we will have eternal life.
Tuaktive mashema zenye zitatupatia uzima, hapana zenye zitatupatia kifo.
We need to activate the patterns that will bring life to us than giving us death.
Kwa kumaliza, nina liste funguo tano ambazo zitatupermettre tu experimenter pouvoir na autorité ambayo Mungu alitupatia kwa mwanzo.
As we conclude, I'm going to mention 5 keys that will help us activate that dominion that God gave to us.
Na hizi funguo zitakuwa ni masomo kwa miezi 3 hizi,
And these keys are going to be 3 topics.
na ndio maana leo sitaingia ndani ya madetail.
And that's why I'm not going to go deeper on them.
Nitaandika tu haraka. Funguo ya kwanza ni yenye tunaita l'autorité de la parole de Dieu.
The first key, it is the authority of the word.
Autorité de la parole de Dieu.
The authority of God's word.
Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God has got power.
Wakati shetani alimkaribia Yesu,
When the devil came to Jesus,
Yesu hakutumia maformule magique.
Jesus never used the magical pattern.
Alimjibia tu kupitia neno la Mungu.
He answered through the word.
Neno la Mungu linapatia maisha ya Mkristo nguvu.
The word brings power in believers' life.
Neno la Mungu linatupatia mwangaza ya kutoka ndani ya giza.
The word of God brings light.
Neno la Mungu ni power.
It is power.
D'ailleurs, mwandishi wa Paulo anatuambia evangile ni power yenyewe inaleta wokovu.
Paul says that the gospel is power that brings salvation.
Wakati anasema je n'ai point honte de l'évangile, sababu evangile ni power yenyewe inaleta wokovu.
I'm not ashamed of the gospel because the gospel is power.
Funguo nyingine ni l'autorité du sang de Jésus.
The second key, the authority within the blood of Jesus.
Biblia inatuambia kwamba damu ya Yesu inaokoa.
The Bible says that the blood of Jesus redeems.
Damu ya Yesu inatutetea.
It talks on our behalf.
Inasema damu ya Yesu inatuosha.
The blood of Jesus washes us.
Na tutakuwa na somo juu ya damu ya Yesu.
And we'll have a topic, a teaching about the blood of Jesus.
Funguo ya tatu ni jina la Yesu.
The third key is the name of Jesus.
Jina la Yesu, wakati tumesoma Wafilipi sura 2, anatuambia amepewa jina lililokuwa juu ya majina
The name of Jesus, as we read it, As we read in Philippians, the Bible says to
Na wakati jina hili litatamkwa, kila goti litapigwa.
and at the mention of the name of Jesus, every knee shall bow down.
Funguo ingine ni utakaso,
Another key is purity.
na funguo ingine ni identite yetu ndani ya Kristo.
And another key is our identity in Jesus.
Hii itakuwa mafundisho ambayo tutatembea ndani kwa miezi 3 iliyokuwa mbele yetu. Mungu akubariki.
Amen.